Naam, nite Madema au Dr. Maganga ni mtabibu na mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala. Ndugu zangu, leo nimekuja na kitu kingine. Hii ni dawa nzuri na ni dawa kali kabisa. Hii ni dawa ya kufarakanisha, kugombanisha na kuachanisha. Ni dawa ya kutokomeza kabisa mtu aliyeingilia mapenzi ya mtu. Ni dawa ya kuwavuruga kabisa wasielewane kwenye mahusiano hayo. Kama kuna mwanamke amekuchukulia mume wako, kuna mwanaume amekuchukulia mke wako, amekuchukulia mpenzi wako, na unahitaji waachane, wafarakane, wagombane, wasielewane. Hii ndiyo dawa ya kwenda kufanya kazi hiyo. Dawa hii inaitwa Msambula. Msambula ni dawa kubwa, ni dawa kali, ina nguvu na maajabu mazito kabisa endapo ukienda kuitumia msambula huu. Ni dawa nzuri kabisa. Kuna watu wana chuki. Kuna watu wana chuki, wana husda. Sasa unakwenda kuitokomeza hiyo chuki na husda hiyo. Kama kuna mtu amekuingilia kwenye mahusiano yako, amini kwamba umekwenda kumrejesha mume wako vizuri, umekwenda kumrejesha mke wako. Utakwenda kufalakanisha na utakwenda kumvuta na kwenda kumtuliza kabisa, atakupenda na atakuamini. Hii ndiyo msambula. Lakini tuna tiba aina mbalimbali. Tuna dawa za kusafisha nyota, za kuondoa nuksi na mikosi na mabaraa katika mwili, lakini dawa zenye mvuto mzuri wa mapenzi, dawa za kutetemekewa, dawa za kuliliwa, lakini dawa za mvuto wa biashara, lakini tuna dawa za vidonda vya tumbo. Unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, tumbo linajaa gesi, tumbo linauma, linaunguruma, ukila vyakula mambo yanaharibika tumboni. Dawa hiyo ipo ya kwenda kukutibia vidonda hivyo. Lakini unasumbuliwa na allergy, ukila nyama, dagaa, mambo yanaharibika, unatoka vipele, unavimba. Dawa hizo zote zipo. Unasumbuliwa na pumu ya ngozi, unatokwa vipele, misili ya mabaka yanachunika ngozi, mwili wako unachunika ngozi. Dawa zote hizo zipo kabisa. Unahitaji kutengeneza mwili wako, unataka kupunguza unene, kutengeneza mwili wako kukonda, kupungua, au kutengeneza shepu lililo zuri. Dawa zote hizo zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Karibu uweze kupata tiba.